Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, mahali popote ulipo, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Naam, mtazamaji, tuanze na taarifa za kuhuzunisha ambapo yule ambaye aliyekuwa babake, yule ambaye ni mfanyabiashara na mwanasiasa Jimi Wanjigi ambaye anajulikana kama Maina Wanjigi ameanza kuaga dunia. Kulingana na taarifa ambazo tumeweza kupokea ndani ya Bambika Media 254 ni kwamba Maina Wanjigi ambaye ni babake Jimi Wanjigi ameweza kuaga dunia katika hospitali ya Nairobi, ambapo taarifa zinaeleza kwamba Maina Wanjigi ameweza kuaga dunia akiwa na umri wa miaka 92, na ambapo Wakenya wameanza kutuma risala za rambirambi kwa familia na majamaa na marafiki baada ya Maina Wanjigi kuweza kuaga dunia. Ikumbuke kwamba Maina Wanjigi amehudumu katika serikali mbalimbali hapa nchini Kenya na ambapo aliwahi kuhudumu kama waziri wa kilimo hapa nchini Kenya. Kulingana na taarifa za kuaminika ni kwamba viongozi mbalimbali wanaendelea kutuma rambirambi zao baada ya Maina Wanjigi kuweza kuaga dunia. Kutoka Bambika Media 254 tunatuma rambirambi zetu kwa familia, majamaa na marafiki, na tunasema Mwenyezi Mungu aweze kuwapatia wakati ama aweze kuwapatia nguvu wakati huu mgumu ambapo mnapambana na hali hii ngumu. La msingi hakikisha kwamba umesubscribe ndani ya Bambika Media 254.